Minja ni katibu tawala msaidizi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya anayehusika na miundombinu, lakini kwa sasa pia na kaimu nafasi ya katibu tawala wa mkoa. Sijui niseme nini, lakini niseme kwamba nimefurahi sana kuungana na ninyi jioni hii. Profesa, kwa njia ya pekee kwanza nikushukuru kwa maono hayo makubwa, lakini kwa njia ya pekee pia niwashukuru wanawake staff wa kutoka MUST pamoja na wengine wote mlioungana nao katika kuliona jambo hili. Kwangu mimi jambo hili ni kubwa sana, na ninachoweza kusema niungane na watoto hao kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili maisha yenu yaendelee kuwa ni marefu, muwe na afya njema, ili hili mlilolitenda likapate kupata thawabu kubwa sana kutoka kwa Mungu. Baada ya kusema hayo, nipende sasa kushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kushiriki katika shughuli hii. Nawashukuru kwa uzalendo wenu mlioonesha wa kuibua wazo zuri la kuchangia ujenzi wa darasa, ukarabati wa madarasa, ununuzi wa viti na meza kwa ajili ya walimu, na pia nimeona mmetoa msaada wa sukari. Hii inadhihirisha jinsi mnavyothamini watoto wetu kwa kuwezesha kupata elimu bora. Nawashukuru sana. Aidha, kwa nafasi ya pekee kabisa nawashukuru viongozi wa kamati ya maandalizi ya siku ya wanawake mkoa wa Mbeya, wafanyakazi, wanachuo na umoja wa wanawake wa chuo kikuu cha MUST kwa kutambua mahitaji ya shule hii ya msingi Lupeta na kujitoa kuchangia ujenzi, ukarabati wa madarasa, ununuzi wa viti, meza na msaada wa sukari niliouona. Nawashukuru sana. Mchango wenu ni kitu kikubwa sana chenye kuleta mabadiliko chanya kwa maendeleo ya watoto, hii ikiwa ni pamoja na kuwapa motisha walimu kuendelea kupenda na kuthamini kazi yao. Kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Mbeya, napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi na watumishi wote wa MUST kwa kujali jamii inayowazunguka. Mabibi na mabwana, baada ya kutoa shukrani hizo, napenda kuwaeleza machache juu ya elimu ya mtoto nchini Tanzania. Nchini kwetu elimu imepewa kipaumbele cha kipekee miongoni mwa malengo ya maendeleo endelevu. Mpango wa maendeleo endelevu umeweka malengo mahususi katika dira ya maendeleo ya mwaka 2020 2025, na dira yetu imeweka suala la elimu kuwa ni moja ya nguzo muhimu ambayo inahitajika katika kuleta maendeleo ya Watanzania. Aidha, moja ya malengo ya mpango wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini kwa maana MKUKUTA ni kutoa fursa sawa katika elimu ya msingi na sekondari kwa watoto wa kike na wa kiume. Hata hivyo, watoto wa kike wamekuwa wakikosa fursa hizo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kihistoria, hususan siku za nyuma katika jamii nyingi, mtoto wa kike alinyimwa nafasi ya kwenda shuleni na kuonekana ni mtu wa kusaidia kazi za nyumbani na kulea familia. Mabibi na mabwana, sekta ya elimu kwa ujumla inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo upungufu wa vifaa kufundishia, majengo, upungufu wa walimu, maeneo ya michezo na maji. Mambo yote haya yanahitaji juhudi za pamoja ili kuzikabili. Na nafurahi kusema kwamba kwa upande wa chuo kikuu cha MUST, nyie imekuwa ni mfano wa kuiga katika kukabiliana na changamoto hizi. Mabibi na mabwana, kuna msemo unasema ukimwelimisha mama unaelimisha familia. Ni kweli kupitia maandalizi ya siku ya wanawake duniani, wanawake walikaa na kuchambua matatizo yaliyopo katika jamii na kuona pamoja na matatizo mengine yaliyoainishwa, suala la elimu kwa watoto wa kike na kiume lilipewa kipaumbele. Hivyo wanawake waliamua kuanza wao wenyewe kuchangia na kutafuta wadau wengine. MUST ni mmoja ya mdau aliyekubali kuunga mkono juhudi za wanawake na nichukue nafasi hii kuwapongeza tena. Mfano huu ulioonyeshwa na ninyi ni wa kuigwa na taasisi nyingine za serikali na zisizo za serikali, wanajamii na vikundi mbalimbali, kwani naamini kuwa ikiwa kila mmoja wetu akitambua na kutekeleza jukumu lake, watoto wetu watapata elimu bora na ufaulu utaendelea kuongezeka. Mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii kuwaomba na kukualikeni nyote muendelee kuunga mkono juhudi za serikali za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo inayoendelea maeneo mbalimbali wilayani na mkoani kwa ujumla, kwani bado katika jamii kuna mahitaji mengi yanayotakiwa kutekelezwa.
Katika hii siku ya wanawake, wanawake wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya wakafikiria ni kitu gani wafanye kuadhimisha hii sikukuu ya wanawake, na kwa hiyo wakaona labda watoe msaada Kwenye hii shule ya msingi ya Lupeta. Na kwa hiyo walikuja kuangalia kitu gani ambacho kinahitajika ili wasije wakatoa msaada ambao kumbe hauhitajiki. Kwa hiyo katika kuangalia wakaona kuna maeneo yanahitaji ukarabati, kuna walimu hawana meza za kufanyia kazi, hawana viti vya kufanyia kazi vizuri, na kwa hiyo wakaona hayo ndio maeneo basi tutoe msaada huo. Lakini pia watoto wanakosa wakati mwingine kula chakula mchana, angalau hata uji, na kwa hiyo pia katika upande huo wakaona wasaidie kwa upande wa sukari. Kwa hiyo wakanunua sukari, na michango hiyo imetoka kwa wafanyakazi mbalimbali wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia, lakini ikiratibiwa na wanawake wa MUST.
Ninaitwa Devota Msuya, ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu wa Mbeya University of Science and Technology. Na kwenye tukio hili mimi ndio mwenyekiti au coordinator wa kamati ya maandalizi. Na kama nilivyosema, tulikuja hapa tukaangalia changamoto ambazo zinawakabili na tukaamua katika nyingi zilizopo tuchague chache. Kwa hiyo tumeleta viti 5 na meza 5 na vyote vina jumla shilingi 2,700,000. Pamoja na hivyo tumeleta pia sukari kwa ajili ya watoto, uji. Jumla na thamani yake ni shilingi 200,000. Kwa hiyo tunashukuru pia, nashukuru wanawake wa MUST, nashukuru wafanyakazi pia wanaume wametuunga mkono, nashukuru management ya chuo imetuunga mkono sana kwenye kufanikisha hili, na tunaahidi kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaisapoti masuala ya elimu Tanzania, sababu ni jambo ambalo inahitaji nguvu ya pamoja. Hatuwezi kuiachia serikali, lazima tufanye sisi kama jamii.
Mimi naitwa Bwana Dickson Adam Sakazi, afisa elimu mawasiliano na habari wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Leo kama ulivyoona tumekuja kutoa msaada hapa katika shule ya Lupeta. Ni shule ambayo iko ndani ya eneo letu. Kwa hiyo sisi kama chuo kikuu tunawajibika pia kutengeneza wanasayansi wa kesho. Kwa hiyo msaada tulioleta, pamoja na kwamba unaonekana kama utawasaidia zaidi walimu na wanafunzi kwa kiasi kidogo, lakini lengo letu ni kuendelea kuwatengeneza wanasayansi wengi zaidi. Na tunawatengenezaje? Utaona tumeleta sukari, lengo tu waanze kupata chakula, lakini vile vile kutengeneza mahusiano mazuri kati yetu sisi na taasisi zote ambazo zinatuzunguka. Hatufanyi tu kwa Lupeta, tumekuwa tukifanya kwa shule mbalimbali na tutaendelea kufanya kwa shule nyingi zaidi. Lengo letu kwa kweli ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anayeweza kufaidika na kitu chochote ambacho kinatoka kwenye Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, basi anaweza kufaidika. Hilo ndio lengo letu. Tutaendelea kuwasaidia, tutaendelea kujenga mahusiano mazuri na taasisi zote na watu wote wanaotuzunguka, na tutaendelea kuwakaribisha watu wote ambao wanataka kushirikiana na sisi kwa mazuri.
Nafasi ya kukushukuru wewe kwa tendo hili lililofanyika na wanawake kutoka chuo chetu cha MUST na akina mama wote kwa ujumla kama walivyojitambulisha. Yaani nashukuru sana. Tendo hili ni kubwa. Nafikiri kama ulivyosema na kama alivyosema afisa wangu pale kwamba halmashauri ya Mbeya ina shule nyingi, lakini hazijabahatika kupata nafasi hii au kubahatika kupata yani bahati kama hii. Maana hata mimi nilivyoviona vile vifaa, nimesikia yani moyoni, yani kwangu, yani nimesikia kushukuru mno. Mkuu wa chuo, nashukuru sana kwa ahadi na kazi unazoziendelea kuzifanya katika shule hii ya msingi Lupeta. Imetupandisha hadhi shule hii hata katika ile mitihani ya darasa la 7 kiwilaya yetu tunafanya vizuri toka mwaka jana, toka miaka mitatu minne iliyopita tunakuwa wa pili kiwilaya. Kwa hiyo sio haba, najua ni mchango wako. Mchango wako unafanya haya yote mpaka tufikie huko tunakofika. Mgeni rasmi, nichukue nafasi kuwashukuru sana kina mama.
Kwa
Kila kitu tumekuwa tukiachia wadau kufanya kazi za maendeleo kwa niaba ya kwetu sisi, na hivyo vitu ambavyo vinafanywa na wadau peke yao huwa mara nyingi hatuvitunzi na havidumu. Kwa hiyo sasa hivi tuna kazi ya kuamsha hali kwamba wananchi warudi kama ilivyokuwa awali, kwamba wananchi wakawa wanachangia katika masuala mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kujenga shule zetu, zahanati, barabara.
Kwa jina naitwa Dorcas Ezekia Mwashiwao, ni mtunza hazina wa shule hii. Nasema asanteni sana kwa kuwa mmetusaidia, mmetujalia shule ya msingi Lupeta. Mungu akapate kuwabariki, akapate kuongezea siku za kuishi. Asanteni sana baba zetu na mama zetu.